Wa mkoa wa Kusini Pemba, Matar Zahor Masudi, amesema suala la udumishaji wa amani katika taifa ni nyeti, ambapo panapokuwa na viashiria vya amani maendeleo yanapatikana kwa haraka kwa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Amesema hayo wakati akizindua kamati ya amani ya jamii ya mkoa wa Kusini Pemba iliyotokana na mradi wa dumisha amani ulioendeshwa na Jumuiya ya Kuiwezesha Jamii Pemba PESEO kupitia ufadhili wa shirika la Search for Common Ground na Foundation for Civil Society katika mkoa wa Kusini Pemba. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa huo, mkuu wa wilaya Chake Chake Abdalla Rashid Ali, huko katika ukumbi wa Samail Gombani, amesema vipo viashiria vingi vya uvunjifu wa amani ikiwemo kama vile migogoro ya ardhi, wizi wa mazao, utumiaji wa madawa ya kulevya na migogoro mingine ya kijamii, na isipodhibitiwa mapema inaweza kusababisha uvunjifu wa amani hiyo.
Ndugu washiriki, swala zima la udumishaji wa amani ni swala nyeti na muhimu sana, sio tu kwa mkoa wetu, bali kwa maslahi mapana ya taifa letu. Na pia tukizungumza kutokuwa na amani katika jamii kusababishwa na mambo mengi, ukiachia yale ya kisiasa ambayo imepata ufumbuzi chini ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye malengo yake ya kuunganisha watu wa visiwa vyote viwili yametimilia. Lakini ukienda mbali zaidi utakuta viashiria vya uvunjifu amani katika kugombania mipaka ya mashamba ya mikarafuu, wizi wa mazao na mifugo, migogoro ya ardhi, migogoro ya mirathi, migogoro ya ndoa na kadhalika. Yote haya ni mambo ambayo yanapelekea kutokuwa na amani. Kama ambavyo tunafahamu kwamba Zanzibar yetu hii kila kona sasa hivi imeweza kugubikwa na swala zima la migogoro ya ardhi. Kama migogoro hiyo iwe ni mipaka, iwe ni mashamba ya mikarafuu au mashamba ya serikali au mashamba mengineyo, au migogoro katika masuala mazima ya mirathi. Sasa haya migogoro hii inakuwa si jambo jema, mwisho wake mara nyingi kama haikusolviwa mapema, unaweza kugombana mtu na mtu, mtu na familia, familia na familia, au jamii kwa ujumla wake. Amani inakuwa sio ya mtu mmoja, amani inakuwa ni ya watu wengi. Wasema kwamba amani hailindwi na askari, amani inalindwa na jamii, kwa sababu jamii ndiyo askari kubwa zaidi kuliko wale askari ambao mnafahamu nyinyi. Jamii ikikusudia kudumisha amani, amani itadumika, na jamii ikikusudia kuchafua amani, amani vile vile itaweza kuchafuka. Na kuna baadhi ya wataalamu wanasema kwamba ili nchi iweze kuendelea lazima iwe na vichocheo. Kimoja katika vichocheo ni lazima kuweko na amani. Kama mtaangalia klipu mbalimbali kuwepo nazo zinaonyesha machafuko ya nchi mbalimbali. Sasa wale wananchi ama raia wa nchi hizo, wakati silaha zinawapita juu ya vichwa, wakati wanakimbilia mataifa mengine, wanakuwa wanasema jamani, sisi tunaomba amani, fedha tutatafuta sisi wenyewe. Kwa hivyo tuone ni jinsi gani ambavyo amani ina nafasi kubwa kuliko hata hayo masuala mazima ya fedha, kwa sababu kuwa na fedha pasi na amani hutaona ladha yake hasa ya matumizi hayo ya fedha yenyewe. Mchafuko utakuwepo, mkulima hatolima, kufanya biashara, biashara kwa kufanya, ukiweka watu wamechukua, baharini hakufikiki, shuleni hakuendeki. Matokeo yake utakuta kwamba maendeleo hayawezi kupatikana. Lakini kwa kuwepo amani, kila mtu akafanya jambo lake kwa nafasi anapotaka mwenyewe, bila shaka mafanikio tutayapata.
Mapema mkuu wa upelelezi wilaya Chake Chake Halidi Daudi Suleiman amesema jukumu la kuilinda amani ni la watu wote na hailindwi na vyombo vya dola pekee, bali ni jukumu la vyombo hivyo ni kurejesha amani hiyo.
Jukumu ni amani, amani ni jukumu la watu wote kuilinda. Amani hailindwi na vyombo vya dola. Amani inalindwa na watu wenyewe, wanajamii. Wanajamii wakikubali kuilinda amani, amani itadumu. Kwa hiyo ni msingi sana amani, watu kufahamu kwamba amani hailindwi na vyombo vya dola. Vyombo vya dola kinachofanya ni kuirejesha amani pale inapovunjika, na ni gharama kuirejesha amani pale inapovunjika. Kwa hiyo cha msingi sana tusije tukafikia huko, tuwe wananchi, jamii kwa ujumla, tuweze kuilinda amani ili tuweze kuishi kwa salama.
Akiwasilisha mada ya amani katika mkutano huo, Sheikh Saidi Ahmad Mohamed ambaye ni mjumbe wa kamati hiyo kupitia ofisi ya Mufti Pemba amesema swala la utunzaji wa amani halihitaji kufanyiwa mchezo na mtu yoyote yule.
Kukosekana kwa amani kuna athari ya kidunia na kuna athari ya kiakhera pia. Kuna athari, kuna taathira ambayo itawaathiri watu, itawadhuru watu katika maisha yao ya duniani, lakini madhara haya hayatoishia duniani tu. Wewe duniani leo ukiwa maskini, lakini ukafuata amri za Mola wako, basi utakuwa mwenye kupata shida hapa duniani, lakini siku utakayofumba jicho shida yako imefanya nini? Imemalizika, kwa mujibu wa imani ya kitabu chetu na kwa mujibu wa kauli za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini amani ambapo itatoweka, wale waliokuwa wamekuwa chachu ni wasababishi wa kuvunjika kwa amani, kutoweka kwa amani, athari yake hawa hawana salama duniani na zaidi hawana salama akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Makundi mbalimbali ya jamii yaliyeshiriki katika uzinduzi huo wakiwemo masheha, vijana, wanawake, watu wenye ulemavu, viongozi wa dini na waandishi wa habari. Nikiripoti kutoka hapa Samail Gombani Chake Chake, ni mimi Suleiman Said Ali na hili ni Jicho Letu TV.